Shirika la waajiri nchini FKE limebashiri kuwa watu zaidi ya milioni 1 wako kwenye hatari ya kupoteza ajira kutokana na athari za corona. Katika utafiti wake, asilimia 51 ya kampuni za kibiashara hazitaweza kuendelea kulipa wafanyikazi wao huku kazi wapya kwa sababu ya gharama ya ajira. Kulingana na FKE, wafanyikazi zaidi ya 173,000 wamepoteza ajira katika kipindi cha miezi 5 iliyopita.
Based on the figures and the trends that we're seeing, it's a risk. It's a risk. We're not saying for sure this will happen, but going by the current patterns on job losses and the numbers that have been lost, up to 1 million jobs, we said, are at risk of being lost, jobs and incomes. That is predicated on the figures that we have seen. The Federation is not predicting that 1 million Kenyans will lose their jobs. But we're saying going by the pattern of job losses in the last 5 months, which has really wiped out the jobs that we created in the formal economy, then the risk is that as many as those jobs would be lost, which would